Wa kongamano hili ambapo watu wengi waliweza kuwasili hapa wakiwemo mabalozi na pia kunao ambao wanazidi kumiminika hapa akiwemo balozi wa Sahrawi nchini Kampala na pia balozi wa Algeria nchini Kampala pamoja na balozi wetu wa Kenya hapa nchini. Na pia kuna watu mashuhuri ambao watakuwa wanahudhuria kongamano hili akiwemo mwenyeji Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Na kwa sasa pia nina mshititi wa lugha, yani fanati kama mraibu, ambaye ameungana nasi ili tuweze kudadavua tu maswala kadhaa. Na kumbuka kwamba mada ya kongamano hili ni kukienzi Kiswahili, wajibu wa kisiasa na kiuchumi wa mvuvumuko wa Afrika. Mvuvumuko ni nini? Mvuvumuko kwa lugha ya Kizungu ni African Renaissance, yani kuileta bara Afrika pamoja ili kuweza kuieneza. Naam, Bwana Joram, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Na tuko hapa nchini Uganda leo hii.
Naam.
Tumeleta Injili, habari njema kuhusiana na Kiswahili.
Naam.
Na unajua kwamba roho ya utamaduni ni lugha, lugha ni roho ya utamaduni.
Naam.
Ili sasa Afrika iwe pamoja, lazima tuwe tuna lugha yetu ya Kiafrika.
Naam.
Na sisi unajua tunasema Kizungu, tunasema Kifaransa, tunasema Kichina, lakini zile si lugha za Kiafrika.
Naam.
Tunacho Kiswahili ambacho Kiswahili si lugha useme kwamba ni kabila lile.
Naam.
Ile ni lugha ya Kiafrika ambayo makabila mengi chini yake, mataifa mengi wanazungumza lugha hii.
Lugha ya pamoja.
Lugha ya pamoja. Kwa hiyo ili kuondosha ukoloni mambo leo, ni lazima tuwe tuna lugha yetu ya utambuzi barani Afrika.
Naam. Naam, na nikikuuliza, na Kiswahili kina nafasi gani katika kuondoa ukoloni mambo leo barani Afrika?
Naam. Kwanza unajua mtu anaanza kutawaliwa katika fikra na mawazo. Sasa kama mtu anaweza kuwaza katika lugha yake ya nyumbani, tayari amekusha kuanza kuondoa ule ukoloni. Na utakumbuka mwandishi mashuhuri pale nchini Kenya anaitwa Ngugi wa Thiong'o, aliandika kitabu kinaitwa Decolonizing the Mind, kwamba tuondoe kwanza ukoloni wa fikra ambao ndo mbaya zaidi kuliko ukoloni mwingine, kwa sababu ukisha kuwa umezama katika ukoloni mamboleo na umezama katika ukoloni, unakuwa na desturi hata ya kudharau lugha yako kabisa.
Naam.
Sasa kuondoa huo dhana ya hiyo ya ukoloni, kwamba tuseme sisi tuna lugha yetu na lugha hiyo ni Kiswahili. Kiswahili kinaadhimishwa hata na UNESCO. Kila tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Na hiyo si kwa bahati mbaya. Afrika, Umoja wa Afrika AU unakienzi Kiswahili kama lugha rasmi. Jumuiya ya Afrika Mashariki inakienzi Kiswahili kama lugha rasmi. SADC inaenzi Kiswahili kama lugha rasmi. Sasa ndo ule wakati uliokuwa tukiusubiri kukichukua hichi Kiswahili tuanze kukitumia kusafirisha hisia pendezi, kusafirisha falsafa, kusafirisha mawazo ya kina kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Wale wageni wakiona, hata na wao pia watalazimika kusoma Kiswahili kama sisi tulivyolazimika kusoma Kiingereza. Na kuambia watu tukibebe Kiswahili hatuna maana kwamba waache lugha zingine kama kujifunza Kichina, kujifunza Kiingereza, wafanye vile, lakini kwa ajili ya Uafrika wao wana haja ya kujifunza Kiswahili. Na huwezi kumwambia, kumlazimisha mtu. Lazima mtu apate sababu kwa nini tujifunze Kiswahili.
Naam.
Tunajifunza Kiswahili kwa sababu ya Uafrika wetu. Tunataka tujivunie tukienda Amerikani kule, Umoja wa Mataifa, tunazungumza Kimombo, katikati yake tunapiga msamiati wa Kiswahili ama methali ya Kiswahili.
Naam.
Tunasema mgaagaa na upwa hali wali wakavu.
Hali wali mkavu.
Wale wazungu wote wanashangaa amezungumza kitu gani, halafu unaeleza hiyo maana yake kwa Kiingereza. Utaona wewe utakuwa msomi sana pale. Ukienda kwa Wachina, katikati ya maongezi unapiga Kiswahili, wanashangaa, unawatia gizani, alafu unawaleta katika nuru. Huo utaonekana huu Mwafrika amesoma sana. Kwa hiyo kuondoa ukoloni mambo leo unaanza na fikra.
Fikra.
Kwa hiyo lugha ni roho ya utamaduni. Tukienzi Kiswahili, Kiswahili kimeota mbawa, si lugha ya kikabila, ndio kusema.
Na tu ukiangazia katika maeneo mbalimbali barani Afrika na hususan katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan katika maeneo ya mijini, wewe kama mshititi wa lugha, tunaona kwamba Kiswahili kimeweza kunyong'onyea hususan katika maeneo ya mijini.
Ehe. Naam, naam. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Ni nini tunachoweza kufanya ndiposa tuweze kukipa Kiswahili nguvu?
Ehe. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Wanahabari wakipata nafasi kutoa habari wazungumze Kiswahili cha kupendeza ili kusudi kiwavutie.
Wanamuziki wanapotunga nyimbo zao watumie Kiswahili mufti na sio Kiswahili shelabela. Na Kiswahili ni tajiri sana ya misamiati au ya msamiati. Nitakueleza, badala ya kusema roundabout unasema kikuta. Badala ya kusema nipe toothpick unasema nipe kimbaka. Badala ya kusema nakwenda ATM machine kutoa fedha unasema naenda Kyoto Motela. Badala ya kusema naenda Bureau de Change unasema nakwenda Golo. Badala ya kusema juice unasema sharubati.
Sharubati.
Tena sharubati tola tola, juisi ya mchanganyiko. Badala ya kusema buffet unasema vyakula tola tola. Unaona Kiswahili kinavyopendeza sasa.
Kitamu tena.
Sasa unasema maneno mazuri au lugha nzuri humtoa nyoka pangoni.
Kabisa.
Kwa hivyo kuhamasisha watu kuzungumza Kiswahili, lazima wale ambao wana jukumu, wanasiasa, watumishi wa Mungu, wakianza kuzungumza katika membari ama katika nyumba za ibada, utashangaa Waswahili wote wanakumbatia mtaani, nyumbani.
Naam.
Na pia lugha si mali ya maprofesa chuo kikuu, lugha mali ya jamii.
Naam. Ni yetu hiyo.
Kwa hiyo barazani tukikaa, ndio maana mimi natumia usemi kusema ulumbi kila pahala.
Naam.
Kwa Kiingereza anasema eloquence everywhere. Ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa sokoni, zungumza Kiswahili kizuri. Ndio tutafufua hali ya Kiswahili katika miji na majiji.
Naam.
Lakini tusipokizungumza vizuri, tukabananga, tukazungumza shelabela, hatutawapa watu mapenzi na sababu ya kujifunza.
Naam.
Kwa hivyo jukumu hili si la mtu mmoja.
Naam.
Wanahabari, wasanii, wanasiasa, mitume na manabii, wote sisi mpaka masela maskani, tumieni Kiswahili.
Naam.
Kiswahili lugha mufti. Wabadu wakadabahu fakir.
Tuko pamoja.
Langu jina ni Joramu Nkumbi, na kwa huku nikiweseka kwenda wazimu. Lumbi kila pahala.
Nakwambia hivyo ndivyo mambo yalipo hapa, kumenoga. Asante sana mtazamaji kwa